Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba watu 10 wameuawa na wengine 25 wamejeruhiwa katika ajali ya basi nchini Uturuki. Takribani watu 10 wamefariki na wengine 25 wamejeruhiwa baada ya basi la abiria kugonga nguzo ya barabara kuu katika mji wa Uturuki pale. Shirika la utangazaji la serikali la TRT limeripoti kuwa ajali hiyo imetokea siku ya leo alfajiri karibu na mji mkuu wa Ankara katika wilaya ya Polatli. Gavana katika jimbo la Ankara ameliambia shirika la habari la TRT kuwa dereva wa basi hilo ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha. Basi hilo lilikuwa linatokea katika mji wa Pwani na likielekea katika mji wa Agri ulioko upande wa mashariki mwa Uturuki. Video za TRT zimeonyesha timu ya uokoaji ikifika katika eneo la ajali huku chanzo cha ajali hiyo kikiwa bado hakijafahamika. Na nchini Sudani tunaambiwa kwamba mafuriko Sudani yamezuia usambazaji wa misaada. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la UNHCR limesema leo hii kuwa mafuriko nchini Sudani yamezuia usambazaji wa misaada katika maeneo mengi. Maeneo hayo ambayo tayari yanakabiliwa na njaa ni pamoja na kambi ya wakimbizi iliyoko kaskazini mwa Darfur. Katika taarifa yake, shirika hilo la Umoja wa Mataifa limesema takribani watu 11,000 nchini Sudani ambao wengi wao wameyakimbia makazi yao wameathirika na mvua kubwa pamoja na mafuriko. Sehemu kubwa ya nchi hiyo imeingia kwenye mgogoro wa kibinadamu tangu kuzuka kwa vita zaidi ya mwaka mmoja uliopita kati ya jeshi la Sudani pamoja na kundi la wanamgambo la RSF. Baadhi ya maeneo yaliyokumbwa na machafuko mabaya zaidi ni majimbo ya magharibi mwa Darfur pamoja na kaskazini mwa Darfur. Ripoti ya shirika la usalama wa chakula la IPC iliyotolewa mwezi uliopita imeonyesha kuwa sehemu ya Darfur kaskazini, hasa katika kambi ya wakimbizi ya zamani, inakabiliwa na hali mbaya zaidi ya njaa. Na kule nchini Urusi tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Putin amekutana na baraza la usalama na kujadili namna ya kupambana na ugaidi. Ukraini imeendelea kutekeleza mashambulizi mpakani ikishambulia Urusi kufikia leo hii Jumamosi. Wanajeshi wa Ukraini vile vile wametekeleza mashambulizi kadhaa ya anga dhidi ya kiwanja cha ndege cha Russia mamia ya kilomita kutoka katika mstari wa mbele. Mashambulizi ya Ukraini dhidi ya Kursk ndani ya Russia yalianza siku ya Jumanne na yanaonekana kuwa ni makubwa ndani ya Russia tangu Moscow ilipoivamia Ukraini Februari mwaka wa 2022. Urusi imesema kwamba takribani wanajeshi 1,000 wa Ukraini na zaidi ya dazeni ya magari ya kivita yanahusika katika mashambulizi hayo. Urusi imesema kwamba imeharibu silaha pamoja na magari kadhaa ya Ukraini. Ukraini haijasema wazi iwapo inahusika na operesheni hiyo, lakini Rais Zelensky amesema siku ya jana jioni kwamba Russia inahitaji kuhisi uchungu wa uvamizi wake. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba balozi wa Marekani amesusia kumbukumbu ya bomu nchini Japani. Balozi wa Marekani nchini Japani Emmanuel Rahim amesusia hafla iliyoandaliwa siku ya jana ya kumbukumbu ya miaka 79 ya shambulio la bomu la atomic mjini Nagasaki. Uamuzi wa balozi huyo kususia hafla hiyo umetokana na kutoalikwa kwa balozi wa Israeli kwenye hafla hiyo. Baada yake balozi huyo Emmanuel amehudhuria mkutano wa maombi katika sinagogi la Tokyo akiwa pamoja na balozi wa Israeli nchini humo na mwenzake wa Uingereza Julia ambaye pia wamesusia hafla hiyo. Meya wa Nagasaki hata hivyo amesisitiza kuwa hatohudhuria kwa Koni katika hafla hiyo. Meya wa Nagasaki hata hivyo amesisitiza kuwa kutohudhuria kwa Emmanuel katika hafla hiyo ya kila mwaka sio kwa sababu za kisiasa bali ni kuepusha maandamano yanayoweza kutokea juu ya vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Mnamo Agosti 9 mwaka 1945 Marekani ilirusha bomu la atomic mjini Nagasaki na kusababisha vifo vya watu karibia 74,000 wakiwemo manusura wengi waliokufa baadaye kutokana na athari ya mionzi ya bomu hilo. Wakati huo huo, tunaambiwa kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Turkey amemkosoa vikali waziri wa fedha wa Israeli.
Wanasema Turuki amemkosoa waziri wa Israeli wa fedha kuhusu kauli yake yenye utata kwamba ni haki kusababisha njaa kwa Wapalestina. Mkuu huyo amesema kauli kama hizo zinachochea chuki dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Kulingana na vyombo vya habari vya Israeli, waziri huyo alisema ni haki kuzuia misaada ya kibinadamu kwenda Gaza hadi mateka hao ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamas watakapoachiliwa, hata kama hatua hiyo itaainisha Wapalestina milioni 2 wangekufa na njaa. Wakati hayo yakiwa yanaendelea nchini Urusi, kule Kongo tunaambiwa sasa ruksa MONUSCO kuunga mkono ujumbe wa amani wa SADC. Wanasema walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini DRC Congo, MONUSCO, sasa wameidhinishwa kutoa msaada wa vifaa kwa wanajeshi wa ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika katika nchi hiyo SADC, ambao unafanya kazi katika mkoa wa Kivu Kaskazini tangu mwezi Disemba mwaka wa 2023. Ujumbe huu ulichukua nafasi ya kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community, ambacho mamlaka yake ilimalizika kwa ombi la Kinshasa ambalo anasema lilishutumu kwa kushirikiana na waasi wa M23 badala ya kuwadhibiti. Wanasema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa idhini hiyo Agosti 6 licha ya wito kutoka Rwanda dhidi ya ushirikiano huu kati ya MONUSCO pamoja na SADC. Kigali ilionya kuwa msaada wa vifaa wa Umoja wa Mataifa utaimarisha nia ya DRC kutafuta suluhu la kijeshi badala ya suluhu ya mazungumzo na la amani katika migogoro hiyo. Kwa hivyo basi, Rwanda ilionya juu ya hatari ya mpango kama huo, haswa mmomonyoko wa utatuzi wowote wa amani pamoja na mzozo huo, kuibuka tena kwa mapigano ya kikabila na hatari ya migogoro ya kikanda, hoja ambazo hazijapuuzwa kabisa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Idhini kutoka katika Baraza la Usalama iliyotolewa huko New York kwa hakika inaweka kikomo msaada wa MONUSCO katika kupeana taarifa za kijasusi na kiufundi kwa wanajeshi wa SADC. Wanajeshi kutoka Afrika Kusini, Tanzania pamoja na Malawi wanaounda mission hii wataweza tu kutumia vifaa vya anga na nchi kavu vya Umoja wa Mataifa nje ya shughuli za mapigano, isipokuwa kwa shughuli za uokoaji kwa miajili ya matibabu watu waliojeruhiwa. Lakini kwa mujibu wa afisa mkuu wa kijeshi wa Kongo mjini Kinshasa, anasema hakuna tatizo lolote, kwani walinda amani wa Umoja wa Mataifa na wa mataifa wamekuwa wakipigana kwa upande wa wanajeshi wa Kongo tangu kuanza kwa mzozo huo. Baraza linasisitiza kuwa msaada wa vifaa huathiri uwezo wa MONUSCO kutimiza wajibu wake na kufuata vipaumbele vyake vya kimkakati.